Tumesema tunazindua maadhimisho ya wiki hii ya kumlinda mtumiaji duniani, na kauli mbiu iliyotolewa duniani kote ya maadhimisho ya mwaka huu 2023, ambaye kama nilivyosema kilele chake ni tarehe 15 Machi, ni inaitwa nishati safi kwa ustawi wa mtumiaji na mazingira.
Pamoja na mambo mengine, mkurugenzi mkuu anaeleza bado kuna changamoto ya uingizwaji wa bidhaa hasa maeneo ya mipakani, ikizingatiwa kwamba mkoa wa Mbeya na mkoa jirani wa Songwe unapakana na nchi jirani. Hivyo anaeleza dhamira ya FCC kukabiliana na changamoto hiyo kubwa zaidi ni kufunguliwa kwa ofisi ambayo itakuwepo hapa mkoani Mbeya.
Tatizo tunalokumbana nalo kubwa ni ukubwa wa nchi yetu, kwa sababu kuna mipaka rasmi inayopita na kuna zile njia za panya, kwa sababu mpaka rasmi kwa huku ukitokea Zambia ni Tunduma pale, lakini kama mnavyojua Tunduma ni pakubwa kweli. Mimi nilikwenda pale nimekuta kama yanaingia malori yasiyopungua 700 kwa siku moja, na hayo yote yanakuja na vitu mbalimbali, lakini ule ni mpaka rasmi. Kuna mipaka isiyo rasmi, porous borders, ambapo vitu vingine vinaweza kupita. Sasa lengo ni kudhibiti na kuchukua hizo hatua.
Kuelekea kilele cha haki ya mtumiaji ulimwenguni kitakachofanyika hapa mkoani Mbeya Machi 15, FCC imewaomba wananchi kuendelea kutoa ushirikiano kwao ili haki ya mlaji iweze kuzingatiwa. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.